What's up Tanzania, karibu sana mtazamaji wa Elly Media, hapa ni Media na kazi yetu ni ile ile kuweza ku unlock hizo information zote kali ambazo zinafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Kwa hiyo kama wewe ni mgeni utabonyeza maandishi yameandikwa subscribe hapo chini mekundu, yatabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka kuwa colorless, na hiyo itakwambia kwamba tayari ushajiunga na familia yetu ya Elly Media na utakuwa ukipata updates zetu pale ambapo tumekuwa tukiziachia. Bana, ni siku nyingi ambazo Watanzania wamekuwa wakipenda kumuona Diamond Platnumz akiwa karibu na wanaye, namaanisha Tiffah pamoja na Nillan, na ni siku nyingi hatujamuona Nillan akiwa Tanzania, hatujamuona Tiffah akiwa Tanzania, lakini this time around kuna kitu ambacho kimehappen, nataka nikusogeze nacho. Ukaribu wa Diamond Platnumz na mwanae, je, umerudi tena? Je, Tiffah yuko Madale anafanya nini? Utatakiwa kujua hivi vitu vyote kwa hisani ya Elly Media. Usisahau kulike, kushare pamoja na kusubscribe. Moja kati ya kitu ambacho natakiwa kukifahamu kabisa kwamba Diamond Platnumz ni mtu ambaye amebahatika kupata watoto takriban watoto wanne kutoka kwa wanawake watatu tofauti, ambapo mtoto wa kwanza alimpata Princess Tiffah ambaye alimpata pamoja na Zarina the Boss Lady, lakini mtoto wa pili akampata Prince Nillan ambaye alimpata akiwa vile vile na Zarina the Boss Lady, lakini mtoto mwingine alimpata ambaye anafahamika kama Prince Abdul ambaye alimpata na Hamisa Mobetto, lakini vile vile amempata Nasib Jayala ambaye amempata na Tanasha all the way from 254 Kenya. Kwa hiyo Diamond Platnumz ni mtu ambaye amepata watoto kutoka katika nchi tatu za East Africa, ambapo watoto wa kwanza amewapata kutokea Uganda, mtoto wa pili amempata kutokea Tanzania, na mtoto wa tatu mtoto wa nne I mean amempata kutoka kwa mwanamke kutokea nchini Kenya. Kwa hiyo amechanganya ladha tofauti tofauti, na this time around tumekuwa tuwaone watoto wa Diamond Platnumz ambao ni Tiffah pamoja na Nillan ambao waliwapata akiwa na Zarina the Boss Lady wakionekana Tanzania, lakini this time around kuna kitu ambacho kimeweza ku happen ambacho kinaonyesha kwamba huenda kuna uhusiano mzuri kati ya Zarina the Boss Lady pamoja na Diamond Platnumz. Kumbuka kwa mara ya mwisho Diamond Platnumz aliweza ku unlock mwenyewe na kusema kwamba kuna baadhi ya mikataba ambayo aliisaini na inamuonesha kwamba Tiffah sio Mtanzania bali ni South Africa, na hiyo mikataba ndio huwa inamfunga Diamond Platnumz kwenda kuwaona watoto wake kule South Africa. Na ikumbuke kabisa kwamba Diamond Platnumz pamoja na Zarina the Boss Lady siku za hivi karibuni walikuwa wana mahusiano mazuri, ambapo Diamond Platnumz aliweza kuunlock na kusema kwamba Zari alimblock katika mitandao ya kijamii na maisha kuanzia Instagram, akaja Facebook, akaja na WhatsApp akamblock. Kwa hiyo Diamond Platnumz akawa anakosa ile access ya kwenda kuwaona watoto wake ambao ni Tiffah pamoja na Nillan kule South Africa. Moja kati ya watu ambao walishawahi kuingilia katika sakata hili na kwenda kusuluhisha ni pamoja na moja kati ya mameneja wa Diamond Platnumz ambaye anafahamika kama Babu Tale, alishawahi kwenda mpaka South Africa kwenda kupata ile suluhisho kati ya Zari pamoja na Diamond Platnumz. Lakini kikubwa ambacho natakiwa tufahamu, licha kwamba hakuna ukaribu kati ya Zari pamoja na Diamond Platnumz, ni kwamba Zari the Boss Lady kule nchini South Africa pamoja na watoto wake bado wanaishi kwenye nyumba ya Diamond Platnumz ambayo alinunua kule nchini Afrika Kusini. Moja kati ya vitu ambavyo vinatrend katika mitandao ya kijamii ni ile picha ambayo imeanza kusambaa mapema asubuhi hii ikimuonesha Tiffah, Uncle Shamte, Diamond Platnumz wakiwa na Mama Dangote wakiwa mezani wakiwa wanapata chakula. Ni kitu ambacho kimeweza kuamsha hisia tofauti tofauti za mashabiki. Huenda hii picha inaonyesha kwamba Tiffah tayari kashaingia Tanzania na yuko Madale anapata chakula na babake mzazi, anapata chakula na Uncle Shamte, anapata chakula na Mama Dangote, lakini bado hatujapata uhalisia wa picha hii kwa sababu tukipita katika ukurasa wa Diamond Platnumz, mtu mzima Young COZ Chibudi Chibude, wengi wanapenda kumuita Simba kutokea katika mbuga ya Tandale, mnyama mkali Diamond Platnumz. Tukipita katika kurasa yake baada ya post picha hii, lakini hii picha imepatikana katika page tofauti tofauti za udaku ambazo zinamuonesha Tiffah akiwa anapata chakula akiwa na bibi yake, akiwa na baba yake, akiwa na babu yake ambaye wengi wanamfahamu kama Uncle Shamte. Sasa tumepita katika ukurasa wa Diamond Platnumz kuona kama ameweza kuongelea picha hii, ameweza kututhibitishia kwamba kweli Tiffah ameshaingia Madale, lakini katika picha hiyo inaonyesha wote wana hisia za kufurahi, lakini kitu ambacho kimeshangaza wengi ni kwamba katika picha hii Tiffah anaonekana hajafurahi, yani watu wote wanafurahi, wanapata chakula kwa kucheka na nini na kufurahi, lakini Tiffah anaonekana namna fulani hivi. Sasa nataka nikusogeze katika ukurasa wa Diamond Platnumz tuone ni kitu Gani ambacho amekiposti kikiwa cha mwisho. Ukipita katika ukurasa wa Diamond Platnumz hautabahatika kukutana na posti hii, yani hajaposti chochote kuhusiana na Tiffah kuja Tanzania, hajaposti chochote kuhusiana na familia yake, lakini Diamond Platnumz kitu ambacho ameweza kukiposti, ameposti screenshot ambayo inaonyesha kwamba ngoma yake pamoja na Tanasha Donna all the way from 254 Kenya ambayo inafahamika kama Gere. Ngoma imepandishwa siku moja iliyopita, lakini imetazamwa na watu milioni 2. Na baada ya kuposti screenshot hiyo, video ya Diamond Platnumz hiyo ambayo ameitoa akiwa na Tanasha ina urefu wa dakika 3.41 na Tanzania iko namba 1 on trending na Kenya iko namba 1 on trending pia. Lakini Diamond Platnumz alisindikiza na caption ambayo imeandikwa hivi: 2 million viewers plus just within a day, trust me my fans are too royal. Alafu akawa ametag girl akasema by Tanasha and Simba, available on all platforms now. Alafu akawa amesema link on my bio. Moja kati ya comment ambazo zinaweza kudondoka kupitia katika ukurasa wa Diamond Platnumz wa Instagram ni nyingi, nataka nikusogeze nazo, alafu nitakwambia ni kitu gani ambacho kinaendelea kwa happen katika familia ya Diamond Platnumz. Mtu ambaye anafahamika kama Tanasha Donna akasema I am your biggest fan, afu akaweka emoji za love. Mtu ambaye anafahamika kama Brown Mauzo 254 kaweka emoji za fire, alafu huyu mwingine kaweka emoji za fire pia. Mtu ambaye anafahamika kama himself 360 kasema wanga wanaona, na Mudi Mondi kasema baraa ili chupa Simba. Mtu ambaye anafahamika kama Diamond Platnumz ZWC kaweka emoji za fire. Mipango Boy Bland kasema noma sana. Mtu mwingine kasema Simba. Mtu mwingine kasema wanga wanaona gere tu sasa hivi. Mtu mwingine kaweka emoji za fire pia. Na mtu ambaye anafahamika kama Official Karimvida akasema Simba mtu mbadi, afu akamaliza na emoji za fire. Vize Boss Lady kaweka emoji za fire pia. Jada ni Future kaweka emoji za love. Mtu mwingine ambaye anafahamika kama Sadia kasema hoyo. Mtu mwingine ambaye anafahamika kama Bonistana akasema noma sana. Huyu mtu mwingine kaweka emoji za fire, huyu anafahamika kama Aali 008, na huyu kaweka tangazo sitaweza kupita nalo. Official Kesa akasema fire. Sony Jack akasema Simba. Hamisa Mobetto Stars kaweka emoji za fire. Comment ni nyingi kupita katika ukurasa wa mtu mzima Diamond Platnumz kufuatia kile kitu ambacho ameweza kukiposti. Mtu mwingine kasema I appreciate bro. Mtu mwingine kasema trending. Huyu kasema follow me. Huyu mwingine kasema mnyama mkali Simba. Huyu anafahamika kama Eloise 255, na mtu ambaye anafahamika kama Dennis Zomba akasema da, sitaweza kumaliza hii comment. Huyu mwingine kasema wanaona gere. Huyu mwingine kasema history Diamond Platnumz the King Babarao. Huyu mwingine kasema kuna mtu kachora tembo mkonga unaelekea chini. Huyu mwingine kasema hatari fire. Huyu mwingine kasema sitaweza kusoma hii comment. Huyu ambaye anafahamika kama Felicia Njoma akasema watasubiri sana. Na mtu mwingine akasema fire I say, na saizi wanatuiga wanajiita tembo huko ase tembo sijui wapi wana twist sijui. Huyu mwingine sitaweza kumaliza pia. Huyu mwingine akasema we trust in Diamond Platnumz, keep moving and make us proud Simba. Huyu mwingine akasema Simba, akaweka emoji za fire akasema mama kakuambia utulie Simba. Hizo ni baadhi ya comment ambazo ziliweza kudondoka kupitia katika ukurasa wa mtu mzima Diamond Platnumz, Young C, Oze, Chibudi Chibude, mbuga kutoka I mean Simba kutoka katika mbuga ya Tandale. Sasa moja kati ya kitu ambacho tumeendelea kukifuatilia kufuatia picha hiyo, tumepita vile vile katika ukurasa wa mtu mzima Tiffah Dangote, au wengi wanamfahamu kama Princess Tiffah, kuona ni kitu gani ambacho ameweza kukiposti, kama ameweza kuthibitisha kwamba location yake inasoma Madale kwa sasa au Tiffah yuko South Africa, ili tuweze kujua kwamba ni kitu gani ambacho kinakuwa kikihappen kupita katika ukurasa wa mtu mzima Tiffah. Ukipita katika ukurasa wa Tiffah utakuta na post yake ya mwisho ka post picha yake, alafu alisindikiza na caption ambayo imeandikwa hivi: Princess of South Africa Princess of South Africa. Baada ya kuwa ameweka picha hiyo, ameisindikiza na caption hiyo, na huku mkononi anaonekana kashika vitu kama biskuti, afu kalala fulani kitandani, kajifunga kilemba kichwani, yani ni picha fulani hivi ya kizazi ya Kinyamwezi. Ndio picha ambayo ameipost ikiwa ya mwisho, lakini bado hajaweza kutupostia ile picha ambayo anaonekana akila chakula yeye pamoja na baba yake mzazi ambaye ni Diamond Platnumz akila chakula na bibi yake ambaye anafahamika kama Mama Dangote au wengi wanapenda kumuita Sandra Sami. Alafu hajaonekana akiposti picha ambayo yuko vile vile na Uncle Shamte wakipata chakula. Moja kati ya watu ambao walikomenti kupitia katika picha ya Tiffah ni Queen Darleen ambaye huyu ni shangazi yake wa damu kabisa. Tunavyofahamu kabisa kwamba Queen Darleen pamoja na baba yake Tiffah ambaye ni Diamond Platnumz wameshare damu, yani wanazaliwa na baba mmoja, wengi wanamfahamu kama Mzee Abdul. Kafika pale kaweka emoji za love. Apple Gida akasema Princess of Tanzania. Mwingine kasema we Tiffah ni mbongo bana, acha hizo anti. Huyu mwingine kaweka tangazo. Huyu mwingine kasema mashara cute. Huyu mwingine kasema mom's best friend Lil Miss AKDQ. Huyu mwingine kasema lakini mbona Tiffah anakuwa hivi. Huyu mwingine kasema mashallah Tiffah kakua. Huyu mwingine kaandika nahisi ni Kiganda, akasema kionka akakyala kano bambi jaja alima ka image. Sitaweza kutafsiri kwa sababu sio mwenyeji wa lugha ya Kiganda. Mwingine kaweka tangazo, mwingine kasema kazuri jamani, mwingine kasema Tiffah umesahau kuongeza na Afrika yote. Mwingine kasema kafanana Zari mwenyewe, super beautiful. Huyu mwingine kasema beautiful princess. Huyu mwingine kaweka emoji za love, huyu kaweka emoji za fire. Huyu mwingine kasema copy ya Zari the Boss Lady, afu kaweka emoji za love. Hizo ni baadhi ya comment ambazo ziliweza kudondoka kupita katika ukurasa wa mtu mzima Tiffah Dangote, wengi wanapenda kumuita Princess of South Africa kama yeye ambavyo anapenda kujiita. Sasa usisahau kuniwekea maoni yako kwenye comment section, ku like, share pamoja na kusubscribe katika channel yetu pendwa ya Elly Media, ili tuwe tunakupatia zile updates zote ambazo zimekuwa zikidondoka hapa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Ukishabonyeza maandishi ni mekundu yatabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa colorless au yatakuwa hayana rangi. Na hiyo itakwambia kwamba tayari ushajiunga na familia ya Elly Media na utakuwa ukipata updates zetu pale ambapo tutakuwa tukizi unlock. Boom shakara.